Wakati mumenipa kazi hii kaunti yetu, watu wanauliza huyu gavana hii pesa anasema anapeana basari mara tano, anafanya nini, anatoa wapi? Mumenipa kazi wakati watu wamekuwa wanadharau pesa yenu vibaya sana. Kwa vile pesa yenu inarogotwa kwako we mama, ukiwa unafanya kakazi kidogo pale, hata kama unauza sukuma, kijana mdogo wako na kinyozi, msichana kidogo wako na kasalon, jamaa wa matatu, mtu ya kuuza samosa, ile pesa mnaitishwa ya kulipa ushuru kidogo, 1,000, 2,000, hiyo pesa ilikuwa ikirogotwa ikiwekwa kwa kikapu, ni pesa ya kukuliwa na watu wenye wamechaguliwa. Wamatangi ameingia kwa hii kiti, na nikaambia watu sasa, wakati amekalia hii kiti Wamatangi, mjizoeshe kuheshimu pesa ya wananchi. Tuko pamoja jamani? Ile pesa ilikuwa inarogotwa na hii kaunti, walikuwa wanarogota 2.9 billion mwaka mzima. Mwaka mmoja tu mimi nimekalia kiti mwaka mmoja, hiyo pesa nimeongeza, nimerogota 4.7 billion kwa mwaka mmoja. Ujiulize, mwaka mmoja 2 billion imetoka wapi kwa mwaka mmoja? Na sio ati ni watu tumeongeza kodi, lakini ni kufunga mifereji ya wakora. Tuko pamoja jameni? Na ile mambo ilikuwa hapo ya uongo na utumizi mbaya, unapata hata wenye wafanyikazi, kila watu wanajifanya sasa wako safari Mombasa, wako safari wapi kukula pesa yenu. Hiyo mambo yote ndio mimi nikafunga. Sasa pesa inapatikana. Nitohetetie. Si tunaenda vizuri jameni? Sasa mnajua mimi napigiwa kitu kingine hapa kwa hii kaunti yetu. So sasa niwaulize, kwa vile watu wamekuwa wanasema ati huyu ni gavana wa Toshui, huyu ni gavana wa nini? Mimi niliwaambia, walikuwa wananiita gavana wa Toshui, nikamwambia sasa ndio mkasirike zaidi, nitaongeza tuguruwe. Tuko pamoja sasa? So niko na fertilizer, niko na mahindi, niko na toshui, niko na tunguruwe, niko na maembe, niko na avocado. Ayayaya. Sasa mimi wakati nimeingia nikasema na mimi ile baraka lazima nitailipa, na nitailipa kwa kazi njema na nitakataa wizi. Sasa hii vita mnaona mimi napigwa hapa kila saa ni vita ya mashamba. Hapa iko wazee wapi ile wazee walikuwa hapa ile wenye shamba hii hapa ya soko. Huyu mzee. Wakati kulikuwa na ile land buying company yenye ilinunua shamba za hapa, huyu alikuwa mmoja wa wale wakurugenzi wenye wamenunua hizi mashamba zote za hapa. Na wakati mumesikia mimi nimekuja hapa hii mambo ya hii soko, hawa wamekuja wakaniletea makaratasi ya soko. Hii soko ya hapa haina title deed. Tuko pamoja jameni? Hii soko ya hapa, hiyo ardhi munaona hapo haikukuwa eka 5 ama 6. Mbeleni ilikuwa eka 48 na huyo ako na makaratasi. Nikasema hakuna mtu anafaa kuingia pale kwa hiyo soko kabla hatujasuluhisha mambo ya ardhi. Ama namna gani jameni? Kwa vile mtu ataingia hapo ajifanye jifanye na haina title, alafu wakate tena eka 2 huko mwisho, wakate ingine 3 na bado ni soko inaje. Ndio mimi nikasema kwanza kujenga hiyo soko ni kazi yangu, nikasema na nikakuja tukafanya public participation hapa. Tukaongea na nyinyi huko mbeleni. Mimi ndio mtu wa kwanza kukuja hiyo mambo ya soko. Lakini watu wameleta siasa baadaye, sijui nini, sijui nini, lakini mimi ni mtu wa amani. Nimewekewa mitego mingi ndani ya hii kaunti. Kila mahali, kila siku unapata kuna vita mpya. Sasa ndio nilisema, asante mzee, ndio nilisema wacha mimi, kwa vile mali hiyo ni mali ya mwana Kiambu, wacha nisimamie mali ya mwana Kiambu. Nilifanya makosa. Mimi nilisimama imara, nimesema hata sasa hiyo soko kama tutajenga, na tutajenga hiyo soko tumalize. Kwanza tutagawa ardhi ya soko, tuseme ni eka 1 ama 2, ardhi ingine tuweke title tuwapatie ni ardhi yenu. Ama namna gani jameni? Sasa mimi nimewaambia kwa hii miaka ambayo mlinipatia kazi, mwenye watu wa Ngoliba ni Kimani Wamatangi. Ama namna gani? Kama mnataka mtu wa kupiga, kama mnataka wachana na mama ama wengine, kuja pata Wamatangi. Hii vita mimi nimezoea, naye Mwenyezi Mungu anakuanga na sisi. Kwa hivyo hiyo soko tutajenga pale Magogoni, tuko na soko tunajenga tayari, tumeanza na tunamaliza. Hii Ngoliba hapa kwa maduka nimeamurisha baada ya wiki 3 tunakuja kujenga hiyo stage na tutaweka zile modern kiosks za wamama na vijana. Nigetha muonage hakwenderia tuindo twanyu twi hamwe andũ aitũ. Hiyo stage tunaunda yote, hiyo barabara yote nilisema tunaitengeneza round, tuwateweke tuduka mzuri na tuweke stima, muuzange vitu yenu 24 hours.
Kwa leo tumefurahia sana, tumepewa fertilizer na tutaziweka kwa mahindi, mahindi zikuwe sawa.
Na chakula saa ingine inakuanga shida, na makazi bado inakuanga bado shida. Viongozi wa huku tunawaomba sana waweze kutukumbuka kwa hii soko, kwa hii siku ya leo, waweze kutukumbuka siku ya leo na makazi, na tutafurahia sana.
Lakini njaa tuko nayo mingi kwa sababu tunachaguanga viongozi alafu wanatutoroka, wanaenda wanatusahau. Kama sasa Wamatangi amepigwa vita sana, lakini sasa finally amekuja.
Kuko na watu wanalala njaa kwa sababu wengine hawako na nguvu ya kufanya kazi, hakuna kazi. Hata tukienda kwa kazi tunalipwa 300, wengine wanalipa 200. Sasa si tukaona saa hii anatufanya mzuri, kwa sababu tukienda kwa shamba tupande hii mahindi tutafaidika.
Sita ya njaa ile tulikuwa nayo naona sasa imefungua, maana sasa tutakuwa na njaa kama vile tunakuanga na njaa wakati hiyo ingine. Kwa hivyo tunamshukuru sana na tuendelee na kuinua hii area yetu, maana sisi tumesahaulikana, hata maendeleo hatupatangi, lakini kwa hivi sasa tunaona tunafikiriwa na gavana yetu vizuri.
Tunasemanga paka akitoka panya anafanya nini? Paka.
Naweza kama wewe ni mtu, nyinyi watu wa CHP msikae, nataka hawa watu wa hivi tena kutoka mwisho mpaka mwisho, kutoka pale karibu na gate ndio tupangane vizuri. Kupanga watu kutoka huko mwisho pamoja na watu wetu wa hawa wetu.
Hiyo ni ya Kikamba. Wanasema gavana ametoka mbali.
Patrick Nyoria Mwangi kuma itũra rĩa Ngũriba na twĩ hamwe na gavana.
Hatujawahi ona barabara zimefunguliwa.
Mambo ya siasa za fitina hiyo tumesema lazima ifike mwi. Ithe mutiohegete andũ aitũ.
Hivyo. Ngoja. Mheshimiwa
Kũrĩa thoko ya Wangigĩ na ithe mũtiakena nĩ madamu mwega, madamu ũtahana wana.
Juu amesema kuna wimbo yako na ile wimbo wanaimba ni ya Kikamba. Ĩrĩhagwo ithe mũtumia ũyũ Wamatangi kia. Kwĩ mũtumia wĩ haha ngwenda.
Unataka niwapatie ile tushui yetu? Tushui ni murenda? Ĩ mbembe ni mũracienda? Ĩ tũkũre twanake? Shika hiyo. So sasa leo mimi nimekuja na check zenu.
Sikuku, siangalie hiyo laini. Hapo hapo hapo, ngoja mama, haki ya laini ya vijana, laini ya wazee wako hapa chini. Vijana wote laini ziko hapa juu. DJ tupatie kiroso, DJ tupatie wimbo.